Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Na nilikwambia mimi sitaki uanze kuniambia ati we ni mbaya ama nini. Kama umeamua hutaki hii ndoa, wacha akupee vitu zako na usiwahi niitia ati uniambie kuna maana. Nimeona venye mmesalimiana hapa hivi. Na acha nikwambie mwanamke, wewe ni mzuri, lakini wacha kukua uko mbele na kuna kitu inakuingia sana.
Gani?
Akili yako haijaitoka kwa huyu jamaa. Hata ukiniambia na mimi nakuona.
Mi simtaki.
Sasa nyinyi mmekuja kufanya nini? Mmekuja kuniroga.
Umerogwa na nani?
Oh.
Ulikataa kurudisha after 12 hours.
Oh. 12 hours imepita sasa nikarogwa. Naumwa tu na tumbo, nakunia mafi itoki, nashindwa, naenda kukunia mafi itoki.
Umerogwa na nani?
Si ni huyu mmekuja na yeye hapa.
Mi si mchawi mimi.
Ni tabia zako mbaya. Huyu si mchawi.
Eh.
Huyu ni daktari.
Mi hata si daktari. Umeanza kuwa na mdomo, si ndio?
Hmm?
Umeanza kuwa na mdomo.
Si ni wewe umekuita daktari?
Nani?
Hmm.
Mimi ni daktari.
Sijui.
Mimi nimekutibu.
Daktari anakuja tena naroga mtu.
Mimi ni daktari, nishai kutibu. Uko na mdomo, si ndio?
Eh.
Hmm?
Hawa ni mkate yangu
Mkate ndio mbaya. Si unaona hata inashikwashikwa na inzi.
Sasa hii mkate ndio hapana. Niyo mambo ya 12 hours. Kuna mambo na mkate. Mkate ilikuwa mzuri.
Nasikia huyu kazini yako vile anasema. Ha?
Nini?
Wewe unaanza kuniita, unajua acha nikwambie, usiwahi kuwa unaanza kusema.
Wacha, wachana na hiyo story.
Wewe nilikwambia nyamaze.
Mimi nilikuita hapa ni wala
Utulie akupatie vitu zako.
comment section uliitwa daktari, si mimi nilikuita. Sawa sawa. Sawa sawa.
Daktari anarogana.
Nani amekuroga?
Nauma tu na tumbo. Naenda choo. Daktari kaa si ni daktari si unitibu. Kazini yake, yaani nakaa tu hapa nikirogwa tu na wewe tu huwezi ongea.
Mimi unajua mpaka nashangaa ni aje kunaendelea. Kwani aje kunaenda mkubwa?
Ati daktari na anarogana, kuja kwa nyumba yenyewe anarogana.
Si tuelekeze. Mimi unajua nashangaa kenye kunaendelea.
Bro, title deed nitapata?
Title deed hakuna, kwanza ni msha
Nakuuliza title deed nitapata, wacha story nyingi.
hakuna.
Acha nikae hapa.
Sawa. Kuna mahali inakuanga inajileta.
Sasa kaa hakuna, mnataka nifanye aje?
Mahali iko itajileta. Mahali iko itajileta, haina shida.
Sasa mshakuja umeniroga tumbo. 12 hours ziliisha, umekuja
Mahali iko itajileta, usijali.
sasa nyinyi mnataka tufanye aje?
Mi nimekuambia chenye nataka. Sitaki mambo mingi na sitaki, nataka tu title deed. Na usione kama nitakuitisha tena. Hata hiyo story sitaiongea.
Ni kenye mnataka kufanya tu mfanye.
Hakuna kitu naweza fanya. Ama mlikuwa mnataka aje nyinyi? Juu sasa nyinyi mfai kuwa hapa.
Tunafaa kuwa wapi?
Mfai kuwa hapa.
Tunafaa tukue wapi?
Nje.
Ungetupea chenye nimekujia.
Si mimi mmekuja nimewakaribisha. Mnafaa mrudi huko nje.
Sawa.
Hakuna title deed, mrudi huko nje pale mmetoka.
Kuenda tutaenda. Hatuwezi kaa hapa. Lakini kamchezo uko na kenyewe kambaya,
Mchezo gani tena?
ni shauri yako.
Sina mchezo.
Manze surudishe vitu zenyewe ama sasa naona umeanza kuumwa na tumbo.
Ni huyo ameniroga.
Mi si mchawi.
Ndivyo venye umenishika hivi sijui mkono hivi. Na nimekupea mkate hujakula na ni wewe umeitisha si mimi.
Mkate imekauka.
Ati imekauka.
Nilikuwa naona kaa hapa kuna juice.
Ati juice. Si ungeitisha juice kwanza tuitishe mkate. Tumbo tu inashinda ikiuma.
Funga mlango.
Tumfungue mlango.
Sasa atatupea title deed.
Usitulie. Si yako kwa mikono yangu.
So ni chill tu hivyo.
Tulia.
Alafu kuna mama pia alikuwa ameniambia pesa yake imeibiwa. Ukisaidia huyu pia utamsaidia.
Unajua huyu nimemsaidia.
Ashasaidika.
Huyu namsaidia ni kama ashasaidika.
Uko wapi tena?
Lakini vitu zingine za hizo ni vitu za upuzi, unaona? Haufai sasa unaamini mtu kama huyu. Wewe huyu ni sawa, mimi sitaki uanze kuona hiyo ni rika yako, lakini labda hakukuwa hivyo. Wewe huyu mtu alikuwa hivyo mkionana.
Kukua kiaje?
Alikuwa anakaa hivyo, anakaa hivyo madhorogolania.
Silijiachilia.
Ati unasema aje?
Tutasaidia huyu mama.
Mama mgani? Mimi si ukae hapo.
Unanipanga hadi kwangu. Ati nikae hapo.
Ati nakupanga kwako.
Ati nikae hapo. Sasa ukae hapo. Naumwa na tumbo. Umekuja kuniroga huku. Daktari.
Daktari ni nani?
Hey, si mimi nasikia ukiitwa daktari.
We niambie chenye nakuuliza.
Mi sina title deed, hiyo ndo nataka. Si umesema unataka title deed na unakwambia hakuna.
Uko na nini?
Mi nini aje? Mi sina kitu. Kuja kuniroga huku.
Najua kuna watu wa kucheza na wao. We, una kichwa.
Mimi haribu soda mzee.
Tani mimi nalipa mshango.
Ni nini mbaya?
Hmm?
Ni nini? Nini unasugua kichwa?
Tena ndoki.
Hizi. Hii nini ulikuwa umenunua pesa ngapi?
Nini?
Ile redio.
Mimi sijui.
Hujui na ni wewe ulikuwa unanunua. Ama tumekuja hapa kukuja kununua kuchukua vitu za wenyewe.
Hii ni yeye aliongezea zake juu, so sijui alinunua pesa ngapi.
Oh.
So ndio maana nilikwambia kuna vitu kadhaa zake.
Mm.
I think nilitoanga 7 akaongezea za juu.
Mm. Mm.
Yeye niliona anapenda muziki sana.
Husi atajaza choo.
Mtu afanyangi kitu unasahau, lakini ile kitu utafanya hapa, ile kitu umeamua umwachie, wewe utamwachia. Unaona? Na mimi ukipata vitu zako, huyu jamaa huyu mwachana. Na hiyo ni kitu nimekurudia. Sasa nimekurudia karibu mara 6, sababu najua tu mtakuja tu kunitafuta. Sasa hapo ndio ndakuonyesha cha mtema kuni, kinaitangwa cha mtema kuni.
Nikikutafuta.
Nimekuambia tu
Nikikutafuta.
utanitafuta tena, sababu najua huyu jamaa mtakuja kurudiana.
Hebu chukua hiyo mic iko na huyo jamaa. Nichukue.
Eh. Umeona ametoa ametupa shati hapo.
Unaona? Kwa hivyo vitu zingine kama umeamua, ukipata vitu zako hiyo story ziishe. Unaona? Ziishie hapo. Na mimi ukiniita, wanaume ni wengi. Kama umeamua kuachana na yeye, achana na yeye hivyo tu. Unaona? Sababu hakuna haja baadaye uanze tena kuregret. Uliona venye alikuja, unaona venye ako na kiburi mbaya sana. Hata leo ametulia. Ile siku ama ni yako kama mwanamke alikuwa kanamfanya ako na kiburi sana. Na nyi wanawake mnakuanga fani sana, haki ya Mungu.
Alikukosea heshima.
Unasema ati ulikuwa unasema aje nani? Ulikuwa unaniambia.
Huyo kuna mtu mwingine pia alikuwa anasema pesa zake zimeibiwa. Alikuwa ananiambia kama unaweza msaidia.
Mimi kwa saa hii
Alafu kuna venye unaweza peana namba.
hapana.
Upeane namba.
Hapana, hapana.
Unajua watu ni wengi wenye wanataka nini?
Hapana. Sikia nikwambie Elvis. Mimi kwanza mimi sisaidii. Na kusaidia upate kitu yako simu kama hii. Lakini mimi ujue mimi nakunywanga maji. Unaona madam kama huyu, ile situation aliniweka ile siku ingine. Lakini nikasema nitamsaidia. Lakini yeye aende kanisani afanye nini? Ni sawa.
Kila unajua ni kipawa ulipewa na Mungu.
Na kuambia, sikia, nikuambie kitu kimoja. Hata kwa kanisa unaendanga kutoa sadaka. Ni sawa?
Ni kweli.
Sasa wacha kuniambia ati mambo ya kupeana kinakuanga hivyo.
Oh, nimekuelewa. Yaani mkono mtupu haulambwi. Nimekuelewa sasa.
Lakini kwa saa hii wacha tumalize, nimalize huyu. Vitu zingine labda mtu amefinyika, anaweza kuja tu, lakini tumalize nini? Kwanza tumalizie huyu, sawa? Na mimi namba yangu siwezi peana.
Na watu watakuwa na kupata aje?
Hapana.
Ama wenye wanataka usaidizi wanaweza pata.
Mtu tu unaona wakati nitakuwa na nimejipanga tu baadaye, nikiwa hiyo itakuwa mambo ingine na itajileta tu. Unaona? Wacha nikwambie kwa saa hii, wacha kuogopa.
Yaani wanasikia mtu kama kuna mtu.
Unaogopa nini? Kuna vitu zao hujileta sababu huyu venye tulipatana hakuwa anajua kama, kwa hivyo mwingine tu atakuja hivi. Unaona?
Kweli.
Na sio watu wote. Kwani huyu jamaa ameenda kufanya nini?
Ni choo tu hapo hapo, mimi naona tu akikaa nini. Nashangaa kwani shida ni gani? Ama anazimia huko.
Unajua uzuri na ile kitu nafurahi sana. Na wacha nikwambie, unaendanga kanisa gani?
The will of God. The will of God.
Hiyo ni kanisa inaitwa aje? Hiyo inaitangwa aje?
Gani hiyo?
Nasikia amekwambia.
Eh?
Gani?
Sijui ati will the God ama the will.
The will of God. Will.
Will, si will ni ile ya kukua kuandika ukinini. Okay, ni sawa. Wacha nikwambie saa hii.
WILL.
Unaona kutoka saa hii kuna kitu nataka uweke kwa masikio. Unaona mahali kunatajwa jina ya Mungu. Eh? Usisemange ati uko na kanisa yako. Hapana. Mahali popote kunatajwa jina ya Mungu, ingia. Unaona? Eh. Bora tu pasikuwe panatajwa mambo ya shaitani, lakini kama ni mahali kunatajwa jina ya Mungu, we enda huko. Usikuwe na kanisa. Mi sina kanisa. Si kuna kitu nilikuambia? Eh? Tukiwa huko kwa nani? Kwa senior. Nilikuambia mimi sina kanisa. Mimi siwezi kuwa nakuambia ati mimi ni wa kanisa fulani, hapana. Lakini mahali ile siku ndakuwa nimeanza kuingia kanisa, eh? Ile siku ndaanza kuenda kanisa, mi sitakuwa na kanisa moja. Bora tu ikue isitajwe sheitani.
Kweli.
Lakini mahali kuna kanisa, hata ukiniambia hapa chini ya kitanda kuna hapo tutaenda, unaona? Kwa hivyo lakini hiyo ni kikwangu, labda wewe, lakini nimekuambia hivyo tu.
Okay.
Jomba,
Sikia wewe unaanza kuitana.
tengeneze. Siwezi toka huku kwa choo.
Naongea.
Jomba, tengeneze tafadhali.
Huku ni kwako, huku ni kwako huku.
Babu, tengeneze.
Sasa tumtengeneze.
Tenda ongea naye.
Jomba,
Wewe ni nini? Ni funga ama niingie? Oh, umefunga. Umesema nini?
siwezi toka huku, babu nitengeneze.
Babu ni nani?
Nani anaitwa babu hapa?
Huyo daktari, huyo nasikia kichwa daktari. Naumwa na tumbo. Tengeneze.
Huyu sasa ni nini? Wewe unajua Jombo, wewe ndio unaelewa hizi vitu. Mimi hata sielewi vile kunaendelea.
Tafadhali.
Si unajua saa hii masaa yangu ya masaa nataka tutoke tuende.
Hebu wewe ongea naye, mimi sijui hata cha kuongea. Angalia tu hapo.
Tengeneze jomba.
Kwa nini mchawi ama ni nini?
Oya, nikuulize.
Nani?
Mi nataka kitu moja, nataka title deed.
Ito dita sina.
Unaona wakati utafikiria kama unaweza nipatia title deed, hiyo story tutaongea nikiwa na wewe.
Tengeneze.
Yaani umewekewa mpaka maji moto. Eh? Hii maisha mnakalishwa maisha mazuri.
Hakuna maisha mazuri.
Maisha mazuri sababu na unafanyia mtu vitu zingine si za nini.
Tengeneze.
Utanipatia title deed.
Title deed unajua mahali iko ama hujui?
Eh.
Wapi? Iko wapi?
Enda angalie, labda ni wewe uangalie peke yako.
Nani? Hebu kuja.
Lakini bora unitengeneze. Ah, usiite huyo.
Sio huyo, si yeye naita, tulia.
Usiite huyo, ni wewe peke yako.
Si yeye naita.
Naweza kupea title deed.
Kuja nani?
Eh?
Mimi uliniona hapa siku ya kwanza?
Ah ah.
Huyu ndio uliona?
Eh.
Ongea naye. Simama huko usikie vile anasema.
Wapi title deed?
Angalia hapo chini, chini ya kitanda.
Hebu kuja kuzo uangalie.
Enda, enda huko.
Kuja uangalie hapo mahali anasema.
Lakini babu nitengeneze, hapa siwezi toka.
Shika.
Utengenezi kama tujaona hiyo nini. Mwambie tiko wapi?
Hapo chini ya kitanda.
Chini ya kitanda.
Eh.
Angalia tuambie.
Wapi sasa? Hapo hakuna kitu.
Sasikia kuna kitu.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV,